Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du. Ndugu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kukutana nanyi tena katika mfululizo wa vipindi vinavyohusu mwezi wa Ramadhani. Ikiwa tuko katika kilele cha kumaliza mwezi wa Ramadhani, na kawaida mwezi wa Ramadhani unapomalizika huwa kuna sikukuu ambayo inaitwa Eidu al-Fitri. Eidu al-Fitri ni tukio ambalo linajirudia kila mwaka, inakwenda na baadaye inarudi tena. Na hakika katika kila jamii kuna idi zao na kuna sikukuu zao, na Waislamu idi lao na sikukuu yao ni Idi al-Fitri na Idi al-Adha, yani hizi idi mbili. Idi al-Fitri inakuja baada ya Waislamu washamaliza mfungo wa mwezi wa Ramadhan, wanasherehekea sikukuu ya Idi al-Fitri. Na Idi al-Adha ni baada ya Waislamu kutekeleza ibada ya haji katika mji wa Maka siku ya tarehe 10 ya mfungo tatu au Dhulhijja, mwezi wa 12 katika kalenda ya Kiislamu, wanakuwa wana Eid al-Adha. Lakini hii Idi ambapo kila Muislamu anajua idi hii ni idi ya Uislamu, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipohamia Madina akitoka Maka, aliwakuta baadhi ya watu wenye dini tofauti tofauti, wana idi zao na wana sikukuu zao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia, likulli qaumin idan wa hadha iduna, kila watu wana idi lao na sisi sikukuu yetu ni Idi al-Fitri na Idi al-Adha. Ndugu mtazamaji, Idi al-Fitri na Idi al-Adha ni idi mbili ambazo Muislamu anatakiwa azifahamu kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisherehekea yeye na familia yake, yeye na masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Lakini zaidi ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ikiwa mtu atafunga mwezi wa Ramadhani na atoe zakatul fitri, basi huyo amefaulu pamoja na kuswali salatu al-Eid. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla, hakika amefaulu yule ambaye ametakasa moyo wake, ametakasa mwili wake, ametakasa imani yake, akatakasa mali yake. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla, na akamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha baadaye akaswali. Idi ya Alfitri inaanza baada ya mwezi kuonekana, yani tarehe 30 au tarehe 29, mwezi ule ukaandama, basi watu baada ya siku ile ambao ni siku ya mwisho ya mwezi wa Ramadhan, wao katika kufungua madhini wao na wakaswali salatu al-maghrib, wataanza kuleta takbir. Na takbir ni kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Hii ndio takbiratul Eid. Muislamu hafai kuona haya, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walitukabbiru llaha ala ma hadakum, na mumtukuze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa yeye ameongoza. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuongoza, basi kila mmoja awe ni mwenye kuleta takbir, nayo ni kusema Allahu Akbar kama tulivyoelezea. Ndugu mtazamaji, siku ya Eid Ni siku ya furaha na ni siku ya majonzi kwa kumalizika mwezi wa Ramadhani. Uzuri mtu ikiwa ameufunga mwezi wake wa Ramadhani kwa njia mzuri na ameamka usiku wake katika mwezi wa Ramadhani kadri ya uwezo wake, anafaa amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillah, hata kwa kusujudu sijda shukur, kwa kusema kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia ukamaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ikiwa unamalizika, basi Idi ni siku ya furaha, siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema lisaimi farhatani, farhatun inda liqai farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqai rabbih, hakika mfungaji ana furaha mbili. Furaha ya kwanza ni furaha ya kumaliza saumu yake katika mwezi wa Ramadhani. Tasawar, kuna baadhi ya watu tumeanza na wao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wengine hawakumaliza. Ima hawakumaliza kwa sababu ya ugonjwa, au hawakumaliza kwa sababu ya kifo, au hawakumaliza kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa mitihani, hawakuweza kumaliza kwa njia moja au nyingine. Mimi na wewe, sisi tumeweza kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lisaimi farhatani, tuwe na furaha, tuwe na majonzi. Majonzi hatujui kuwa tutaweza tena kufika katika Ramadhani ya mwaka ujao. Tuwe na furaha kuwa tumemaliza saumu yetu na kesho ni Idi. Inapokuwa kesho ni Idi, basi hii ni furaha kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa farhatun inda liqai rabbihi wa farhatun inda fitrihi, furaha ya kukutana na Mwenyezi Mungu kulipwa, wa farhatun inda fitrihi, siku ya Idi na kumaliza somu ya Ramadhani. Ndugu mtazamaji, likulli qaumin idan wa hadha iduna, kila watu na kila jamii wana idi zao, na hili ni idi letu, tulitumie kwa njia mzuri, kwa takwa na imani. Wajazakumullah khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.